Na Mungu ameacha. Tumetekwa, usiseme tuko kuna nafuu inayokuja mbele. Hakuna nafuu inayokuja mbele.
Miezi 27.
Alimadamu rehema na huruma za Mungu, kwa sababu hakuna cha kwako wewe, cha kwako unachoruhusiwa kukitumia. Maji yako hapa chini, hapa yako hapa chini hapa, huruhusiwi kuchimba. Chimba kwa mkono ambayo utakuwa unataabika nayo. Usichimbe ukatoboa yale ya Mungu yaliyoko pale chini. Sheria zinakwambia kuna sheria amendment, amendment, amendment. Tumewekwa kwenye mikono ya watekaji, na ninachosema wasomi ni moja ya mateka waliotuteka kwa msaada au kwa nguvu ya wazungu. Tumetekwa, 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 tumetekwa. Hakununua watu hawakununua hivi vitu tunavyonunua hivi. Hivi tunavyonunua hivi, tunavyonunua hivi. Tungepata kiongozi ambaye anaweza kusema mimi nataka kuwa kiongozi. Asituletee maendeleo mengine yoyote. Awe kiongozi wa kulazimisha watu ama kushauri watu, kuongea na watu, na yeye kuonyesha mfano, tufanye kazi. Kila mmoja alime, kila mmoja asiwepo wa kukaa ofisini kwamba na tikitiki nafanya kazi. Hakuna kazi wanayofanya kule. Wote twende tukalime, wote tufuge, wote kama ikiwezekana tufanye biashara. Hapa hata mikodi hatuwezi tukakabiliana mikodi ya kiuaji na kinyonyaji. Wote tukifanya biashara. Ni ushuru ya kishetani inayowekwa. Tumetekwa sisi, tumetekwa. Tumetekwa na maana kuta kabisa wanaopanga ushuru, wanaopanga kodi, wenyewe hawana hata mashamba ya kulima. Hajui hata uchungu wa mbolea, hajui uchungu wa kuamka saa 9, saa 10, hajui uchungu wa kufuga. Yeye wekeni alama ng'ombe, ushuru kwa ng'ombe. Wewe unalala maporini, yeye yuko ofisini. Tumetekwa na wasomi, wamepewa pawa na wazungu, kwa sababu wazungu ndio wamekusudia kuuteka utu wa mwanadamu, kuteka haki ya mwanadamu. Na Mungu ametuacha, ametuacha, Mungu ametuacha, ametuacha kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya makosa. Nitakusomea mstari wa mwisho hapo, utafahamu. Mimi nasema tunakuja kanisani tujaribu kumshawishi Mungu, turehemu Baba, turehemu, kwa sababu hapa tulipo hatuwezi tukajitoa mikononi mwa wasomi, hatuwezi. Na wenyewe wamekanyaga hivyo, hamna, huu ndio utaratibu, haya ndio maisha haya, haya ndio maisha. Mimi ndo mkurugenzi, mimi ndo waziri, mimi ndo meneja, hivi ndio utaratibu. Karibeni kule, kodi tumeongeza hapa, ushuru tumeongeza hapa, ushuru bidhaa moja inakuwa na ushuru 10, 20, 30. Yeye kakaa ofisini na wakati kuna ikiharibika tunatengeneza sisi
Kwa hela zako.
na bei tunakupangia sisi, utafute fundi wako unayejua wewe, kwa sababu tumetekwa. Eh? Ikiharibika funga biashara, funga. Yaani wewe swala la kula kwako utajua uliyetekwa utawezaje kukula kwa halali yako? Utakula mpaka wao kwambie kula. Ikiharibika funga biashara, andika barua. Na barua yenyewe unakuta kadogo kamekaa, hakafanyi kazi yoyote, kanaichukua kanavyotaka, kataisoma kanavyotaka, na katakurudishia jibu kanavyotaka. Kanakwambia nimepewa nguvu na wenye dunia walioiteka dunia, sisi ndio wasimamizi, sisi ndio manyapa. Na nikwambie huku mbele tunapo alimadamu hatutapiga kelele, hatutaomba rehema kwa Mungu na kutafuta kila Mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, na kuona mbele kule naona giza nene, naona giza nene mbele. Alimadamu hatutapiga kelele, naona giza nene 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 nene. Naona watu wanakufa kihoro, watu wanakufa kihoro, maskari, walimu, wafanyakazi wa lenki za chini wanakufa kihoro. Ni mafundi tena si mnauza maziwa, mnauza nini?
Ishanga.
Naona mbele kule mnakufa kihoro, mbele kule, mbele kule mnakufa msongo wa mawazo, karibu kila kitu sasa unatakiwa ununue na cha kununulia huna. Hela wanazo watatu, wanne, watano tu kule juu, wanasema tunaupiga mwingi, wanasema wanakwambia hali sasa hivi imetulia, yaani sasa hivi tunapumua. Unajaribu kuuliza wanaopumua wako nchi gani? Wangapi? Basi ni watatu, wanne, watano, nane kule wako tu watu fulani, wako watu fulani ambao mafuta yakipanda yeye anaingiza tu gari sheli, jaza full tanki. Hao ndo wanasema wanaopiga mwingi, wanaopiga mwingi. Walio wengi wapinzani wanasema sasa hivi tunapumua. Mimi nahoji nikasema, shehe, yeye jamaa, nisikia kwamba mkipewa mnachokitaka hamnaga neno. Niki nini hicho mlishapewa? Ni kama kweli hamna neno. Kwa sababu kama mna wanachama na wanachama wananunua lita moja ya mafuta kwa shilingi 9,000, 10,000, mungetoka kwa nguvu zenu zote kwamba hapana, huku tunakokwenda sio kwenyewe. Msingeunga mkono na kusema tunapiga mwingi na tunapumua. Watu wanakufa vihoro sasa. Wanasema bidhaa ziko madukani, afadhali hazijapungua, na lazima ziwepo kwa sababu wanaokula ni wachache. Katoni ya sabuni 74,000, mafuta yaliyokuwa 28,000, 60,000 na ngapi, 66, lita 10. Lita moja ili auze muuzaji auze apate faida, lita moja auze 900, 9,500, 9,000 au 10,000 lita moja. Wanaopiga mwingi,
Zamu yao.
wanaopiga mwingi.
Bajaji itapiga 1,000.
Mishahara ya walimu iko pale pale, mishahara ya maskari iko pale pale. Mimi nasema hata waongeze na ninawasi tarehe 1 tu kesho kutwa. Tarehe 1 sijui wanatamka nini kwa wafanyakazi. Sijui wanatamka nini kwa wafanyakazi. Alafu budget hii inshallah wanatamka nini? Yaani kama mambo yako hivi hivi hayataongezeka yakiwa hivi, mishahara, nasema kama mtu wa Mungu, mishahara ya wafanyakazi wote ipande 100%. Kwa sababu vitu vyote asilimia kuwa vimepanda 100%. Vimepanda asilimia, vitu vyote vimepanda asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo ili hao watu walau waendeshe mambo, sio wawe na nafuu, waendeshe vile walivyokuwa wanaendesha miaka miwili iliyopita. Walau mishahara ipanda, vinginevyo walimu watakufa kihoro. Mimi niko hapa. Wauguzi, maaskari watakufa kihoro. Hali huko barabara itakuwa ngumu. Tutazalisha wakabaji, na kwa sababu hao waliotuteka wao afadhali mfunge makanisa. Afadhali mfunge makanisa, kwa sababu hayo makanisa yanapohubiri hayo yanahubiri siasa. Ati haya ni siasa. Kujaribu kujinasua mikononi mwa watekaji ni siasa. Hawa mkiwa vibaka wana ushirikiano wa anaiba huyo na mkamata na tia jela, Anaiba huyo, anakimbia, anakata kiwembe huyo. Afadhali tukawe vibaka. Mimi natasema mimi sitakuwa kibaka, sitakuwa muhuni, lakini kama ni kukamatwa, kama ni kuuawa, nitauawa wakati napiga kelele ya kwamba mliotuteka, Mungu na atuhurumie, Mungu na atuhurumie katika hali yoyote. Lazima tujinasue mikononi mwa watekaji. Tumwabudu Mungu, tujinasue mikononi mwa watekaji. Tumetekwa sisi, tumetekwa sisi, tumetekwa, tumetekwa na game imesetiwa vibaya. Hakuna mwongeaji sasa. Aliyeshupaa yuko kijana mmoja tu yule wa nani wa yule wa Arusha, Isaya Benson Mwakilembe. Yule kijana ndo, yani ndo unaona anahangaika, mtoto anahangaika, anahangaika, anahangaika kwa hatari yoyote alionayo, kwa mazingira yote alionayo, yani waongeaji sasa unawatafuta. Unawatafuta kwenye nchi. Unawatafuta nani anaongea, nani anaweza kujitokeza mara moja akapotea. Yule tu kijana yule. Yule ndo ambaye ameshupaa yule, kashika kaanzia na kipindi cha live kile Ijumaa. Kaisha na kipindi cha live kile Ijumaa. Anajaribu kuiongea Afrika, kumwongelea Afrika. Afrika imetekwa. Hape sijua kwa sababu sio mfuatiliaji wa kwenye mitandao mimi. Pan Africa, Pan Africa, sio Tan Africa, Tan Africa. Tan Africa wale walioko Uingereza wale. Hao ndio utaona wanaongea utu, wanaongea aongea wengine kote wako. Mambo yakiharibika tunaupiga mwingi. Yakikaa sawa tunaupiga mwingi. Kote wanaupiga mwingi, kote wanaupiga mwingi. Hey. Magufuli alipokuwepo alikuwa anaupiga mwingi. Hawa mambo yanaeleweka hivyo hivyo wanavyoelewa wenyewe, sababu kila kitu hakiko sawa huku, wao huku wanapiga mwingi. Kwa upinzani, sasa hivi tunapiga, unapigwa mwingi. Hakuna mtu anayeweza kuzungumza. Askofu naye anaupiga mwingi naye. Naambia hivi hivi alivyo hivi. Sawa. Chanjo ni chandarua. Askofu anapiga naye anaupiga mwingi. Chanjo ni kama viatu, ni kama chandarua chanjo. Wewe askofu, lini tuliwahi kushikwa njiani lazima uvae kiatu? Hauwezi kuuza wala kununua mpaka uvae kiatu, askofu. Mpaka ulale kwenye chandarua, lazima tuje tukague umelala kwenye chandarua ndio uingie dukani ukanunue. Askofu, lini mtu aliingia dukani mpaka avae kiatu? Mtu alisafiri mpaka avae kiatu? Lazima iko wapi kwenye nchi zetu? Yalianzia kwetu haya, si yalianzia huko yalikotoka? Iko wapi sasa? Iko wapi? Si tuko tuliopiga kelele kwamba jamani, hakuna chandarua na viatu vya aina hiyo. Maaskofu nao wanaupiga mwingi na hawezi wakaongea, kwa sababu wao hata watu wao wakiwa vibaka waje tu kanisa, waje tu, wakiwa malaya waje tu, ni Bwana amewabariki, ni Bwana amewabariki, ni Bwana amewabariki. Kama watafanya malaya watajiuza, wajiuze, walete sadaka, walete mafungu ya kumi, watatapeli, watakaba mtu akabe. Akikabwa na mapanga wanaenda kuzika.
Bwana litwa.
Mwana kondoo Amepotea, alikuwa anahangaika maporini. Jamani, leo mwenzio mwenzetu ameondoka. Oh. Wanajua sisi hakuna inayotusumbua bwana. Yeye anaendelea kupiga mwingi. Amina. Anaupiga mwingi, maaskofu wanaupiga mwingi, hawezi wakaongea uharibifu unapotokea, kwa sababu wao hawana hasara, hawana hasara. Lakini mtu ambaye mwingine sisi na wazo inatakiwa ule kwa haki, uishi kwa haki. Ndio nakupigia hesabu mwanangu, naona giza. Asikudanganya mtu kwamba tutarundika fedha zitafanya kazi. Naona giza, naona giza nene. Mungu atuhurumie. Yule aliyetuhurumia kwenye korona haikutimiza makusudi ya kishetani. Yule aliyetuhurumia kwenye hatari za hapa na pale, atuhurumie, atuhurumie. Sisemi wazungu na wala hao watuhurumie, kwa sababu wakituhurumia ni kwa muda tu, watu wajipange kwa mambo mengine. Mungu mwenyewe aliye juu atuhurumie. Hawa siwaombi watuhurumie, hawa na wasii wageuke, waingiliwe na utu, wafike mahala wajue Afrika tulipewa na Mungu, hatukupewa na wazungu. Tanzania tulipewa na Mungu, hatukupewa na wazungu. Hii ni nchi yetu kutoka kwa Baba, tulijikuta katika nchi hii, na katika hali yoyote tusiwe mateka wa mtu awaye yeyote kwa sababu zozote. Wenye dunia wenyewe wana ajenda, wawemo watu wachache duniani. Lakini mimi ninachosema, aishivyo Jehova, aishivyo Jehova, watu wa Mungu hawatakuwa wa kwanza kuondoka. Watu, narudia tena, aishivyo Jehova, kwa jitihada yoyote, kwa majaribio yoyote, kwa sababu nitasimama katika zamu yangu na nitasimama katika mahali ambapo Bwana alitaka tusimame. Hapo tutamwitia Bwana, hapo tutamtaka Bwana, na kwa rehema zake na huruma zake najua atatutazama, kwa kuwa jicho lake haliwezi likageuka upande milele. Kwa gharama yoyote, iko siku ataona tumejuta, ataona tumeonyesha. Ila leo nimetaka tu nikuonyeshe kwamba tumetekwa, tumetekwa. Naomba usome, endelea kusoma.